Ambao kuna ongezeko la karibia milioni 200 kwenye makusanyo yetu, ukiachilia mbali ile bajeti ya bilioni 3.2, tumeenda sasa karibia bilioni 3.4. Kwa hiyo unaona kabisa kuna jitihada zimefanyika, tunaomba tuwapongeze, na kwa kweli tuendelee kuwapongeza sana pia waheshimiwa madiwani kwa sababu vyanzo hivi viko kwao, lakini kwenye maeneo yale ambayo yana mianya wamekuwa wakitusaidia kufikisha malalamiko na kuyafanyia kazi, na ndio maana tunaona kuna ufanisi huu mkubwa. Lakini la pili, tuendelee kuishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya na kamati ya usalama, nao kwenye eneo hili la mapato wamekuwa na mchango mkubwa sana. Maeneo ambayo wamekuwa wakiona yana mianya wamekuwa wakitushirikisha na tukifanyia kazi, na naamini ndio maana tunapata haya mafanikio tuliyoyapata. Na kwa baraza letu hili tumekuwa na mafanikio karibia kila mwaka. Kila mwaka kuna ongezeko, na tumepata mweka hazina mpya anajitahidi vizuri sana kufuatilia mapato. Sasa kwenye kikao kilichopita tukasema bajeti hii tunayoanza nayo tujitahidi tuondoke hii kwenye namba 3, na hilo linawezekana kwa sababu kuna maeneo ambayo tukiyadhibiti na tukiyasimamia vizuri tunaweza tukafika kwenye bilioni 4. Kwa hiyo tukamwomba yeye na timu yake, lakini mkurugenzi na timu ile ya mapato pamoja na sisi wenyewe tujitahidi kuhakikisha kwamba tunabana ile mianya ya utoroshaji, uvujaji wa mapato ili tuweze kufikia basi hata bilioni 4 kwa manispaa yetu ya Mpanda. Hilo linawezekana. Kwa hiyo mkurugenzi, nilitaka nianze na utangulizi huo. Kwa kweli tunawashukuru sana, tunawapongeza sana kwa kutusaidia kukusanya, lakini tunaweza tukakusanya zaidi. Lakini tunapongeza sana kama nilivyosema awali kwa miradi ya maendeleo ambayo tuliokuwa nayo ya kwetu ya mapato ya ndani ambayo ufanisi ni mkubwa sana, lakini na ile ambayo ya fedha kutoka kwa serikali kuu na wafadhili, nako kuna mafanikio makubwa sana. Mwishoni mwa mwaka hapa tumepata pesa nyingi, lakini kitu kikubwa kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Mpanda, tumepata shule ambayo ni shule ya kitaifa ambayo itajengwa kwa thamani ya bilioni 4.1 na itajengwa kwenye kata ya Kasokola, manispaa yetu ya Mpanda. Na kwa taarifa tu kwamba shule za aina hiyo kwa nchi nzima zimetolewa shule 7. Sasa kama nchi nzima zimetolewa shule 7 na manispaa ya Mpanda kwa maana ya mkoa wa Katavi nayo ikiwepo, tuna kila sababu sana ya kuwashukuru viongozi wetu, kwa maana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, najua jitihada zilikuwepo hapo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini zaidi Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Mpanda Kati. Tumepata shule hii ya bilioni 4.1, lakini kuna mashule mengine karibia 4, shule za milioni 600 600 mbili ambazo ni za sekondari na shule za msingi. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Na tunaamini kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, miundombinu mingine ikiwemo umeme, maana tumehakikishiwa na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati kwamba mwezi wa 10 manispaa yetu ya Mpanda, mkoa wetu wa Katavi utaunganishwa na gridi ya taifa, kwamba CMT management waende wakalitafakari hili jambo kwa kina, alafu kwenye kikao kijacho watatuletea kuanzia kwenye kamati ya mipango miji na kwenye baraza kwamba sisi kama halmashauri tunaliwekaje hili sawa sawa, lakini hatuna muda wa kusubiria kwenye hili jambo. Sisi kama halmashauri ni lazima, hata kwa kubadilisha vifungu, ni lazima tuchukue hatua kuhakikisha kwamba jambo hili kwa mwaka huu wa fedha linatekelezeka. At least kwa uchache, hata tukipata huko Misunkumilo eka 50, tukapata Kasokola eka 50, tukapata Magamba eka 50, zikapimwa vizuri, tukazireserve kwa ajili ya makaburi tu, tutakuwa sisi baraza hili tumefanya jambo la maana sana kwa wananchi wa Mpanda. Tofauti na hapo, lawama hizi mwangaza inajaa hapa ile angalia, yaani wamepima viwanja, wamepima viwanja eneo lote, makaburi yamebaki, yaani hata mwaka mmoja miwili haipiti hamna makaburi. Kwa hiyo ni lazima tufanye maamuzi, mkurugenzi, mtusaidie kwenye eneo hili. Tuendelee mwenyekiti.
Hiyo issue ya miraba kama ambavyo tumereserve eneo.
Bado hatujatengea budget, lakini kikubwa ndio hicho. Viwanja hivi tukisema tuelekeze budget kama halmashauri inakuwa changamoto kidogo, ni wadau. Kwa hiyo tumelichukua tuone sisi kama halmashauri tunaanzaje sasa kushirikisha wadau, lakini na sisi kwa bajeti ijayo, maana unapomshirikisha mdau na wewe hata kidogo uweke pale, tunashirikisha na wenzetu na mtu wa mpango yuko pale, tuone tunafanyaje. Lakini mstahiki meya, utasemea kidogo uwanja wa Mwenge na wenyewe pia tuweke nguvu kule. Maana ni uwanja mdogo, lakini utaanza kwa sababu tayari umeshaonekana na baadhi ya miundombinu ipo, lakini mkoa ulikuwa na ratibu na sisi, lakini mwisho tumeambiwa kwamba sisi ndio tuufanyie kazi. Kwa hiyo timu maalum iliundwa mwishoni mwa mwaka jana ile, bado haujaleta mrejesho way forward, lakini kikubwa tumepokea kwamba tunatakiwa tuwe na uwanja wa michezo, lakini taarifa za michezo nadhani sisi amechukua, safari ijayo zimewekwa, lakini nafikiri kwenye taarifa za mtu wa elimu atakuwa ametoa kwamba kulikuwa na UMISHUMTA pamoja na UMISETA ambazo zilifanyika na mafanikio pia yalikuwepo, watakuwa wanaweka. Nimwalike sasa mtu.